Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video hii ambayo tena amepost hapa Juma Lokole ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wakiwa kwenye jambo lao, na hapa tu Juma Lokole akaja akasema mpaka nimetamani kuoa, nimelia kwa furaha mwenzenu. Huyu akaja akasema pia kwamba kaa ila Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo fingerprint ina maana gani au ndo kiapo? Kwa sababu kwamba sasa hivi mtu akimsema Hamisa vibaya, Hamisa anawashtaki kwa mume wake. Dili dani watesi mkojoe mkalale. Yaani nimetamani kuolewa, sijui nijilipie mahari mwenyewe, nijifanye nimelipiwa na mimi nivae shela, bila hivyo sitoboi mwenzenu. Hata ukioa unadhani itapendeza kama hii? Hamisa kawakalisha vibaya mno. Wale waliosema muoaji ni mwingine, jamani mko wapi? Nasema arurururu, vigeregere kwa Hamisa wake hadi raha jamani. Wengine tumejilaza saa hizi kama paka inayonyonyesha. Da, anasema kwamba kivutio chetu, anasema katuwakilisha vizuri sana wananchi. Anasema kwamba lilia bahati Juma, anasema usililia uzuri. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu awape heri na baraka tele, amin. Kivutio kaolewa, superstar wetu kaolewa. Sema kwamba superstar wa kike namba 1 kaolewa. Akasema kwamba mwaka huu hautatosha, kwamba mwaka huu hautoisha, nitakuwa tayari nishaoa. Aziz Ki kawazidi wote walahi, nimeanza hadi mmeanza kufanana. Yakasema pia kwamba nimependa Hamisa Mobetto akafata maadili yote yanayostahili. Kwa sababu kwamba sasa tutakuwa tunapaa juu kwa juu, tutakuwa hatuendi mikoani kusalimia wajomba, ni mwendo wa Burkina Faso to Dar es Salaam. Yakasema pia kwamba Allah awajalie ndoa yenye amani na furaha iliyojaa. Anasema kwamba ibada ndani yake. Juma Lokole, hebu tuachie familia yetu bwana, baki na Zuhura. Yakasema kwamba wewe ndio kutu ulikuwa unamsema dada wa watu. Juma Lokole, leo kiko wapi? Haya, it's official. Hamisa is off the market. Mliobaki wote, anasema kwamba muombe Mungu mwaka huu pia, kama sio mwaka huu mwaka kesho, basi muolewe pia. Mungu awape wa kufanana na nyie kama ambavyo amefanya kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mjinga mnafiki sana wewe. Sawa kwamba yani wewe utachomewa kwenye mashine ya popcorn urukeruke kama bisi. Huyu akaja akasema yakasa pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania. Dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasa pia kwamba kaweza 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 tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba ukualikwa Wolper, so tulia.
Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu, ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana, mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Kasa kwamba yani dada, unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza.